Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
'Cause I'm sure if you smiled hapo machozi ingetoka. Ingekuwa.
Kwa nini sasa? Faking it, eh? Oh shit.
But isa mnajua mi nabonga hivi because Boni ana picha zangu.
Ay, ay, ay. Hey,
Yeah.
Ati unajua every now and then nasikia unajua once I get my back fixed
mgongo hii eh. Ati, eh.
Eh.
in China.
Kumbe ni mgongono.
'Cause this study just two amwa.
Eh.
Eh, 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 eh.
Yeah, kuna family zenye like tuseme you had nini, uko na shida ya kuzalisha na mimi ni morio wako, time ya mechi unaniita tu. Kisikia tu kuna ovulation na kuja.
Sikia ile raia inatafuta job. Iko Nini.
Iko nene.
Eko nene.
Episode 605, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
Yeah, now acha tuanze na Ian jo. Ian, kuna vile like the past week, kuna vile ulienda ukidisappear kidogo. So what was happening ama what's happening in your life?
Ni mzaya kuwa na feel poa.
Yeah.
Think for since last week on Monday.
Iza.
Yes.
Mm.
So ni staff lazima tungeshughulika.
Probably.
Mm.
Monday nilimpeleka clinic to get some tests. I had not seen him for like a week.
Mm.
So the previous week now. So I get this call, najitayarisha na mother ananikola na nishoniaje, unaenda wapi? Na mimi naenda job.
Mm.
Kasema, oh, okay, so since niko na mtu wa sis home, your dad needs to go and get some checkups.
Yeah.
So nikawa na hajawahi interrupt schedule yangu.
Mm.
So nikaishia nikampata place. Ilikuwa na ka week, so I don't know what's happening.
Mm.
So amekuwa na treat condition fulani previously. And there's a point he needed like a blood appeal. So for condition, I don't know, sijabonga naye, so I
Mm.
can't speak of what is going through.
Yeah.
Yes. So, but yeah, he was a bit weak.
Mm.
He was supposed to get like results the following day. That was on Tuesday.
Mm.
Clinic yake ilikuwa Wednesday. So nakumbuka after to shoot na Kajairo.
Mm. Mm.
Yes, so that's when I decided to call. Let me ask how the clinic went and what the doctor said, because he couldn't eat.
Mm. Mm.
And because of medication yake, the medicines are strong. So alikuwa amelose pia weight drastically.
Oh. Mm.
So aliniambia, tuko hapa but you're trying to admit him. So nikakumbuka tena hiyo process ya admission. It was tedious the last time.
Mm.
So nikadecide tu acha niishie. But hiyo time sasa nakumbuka ukiniuliza how he is,
Mm.
maybe I just got overwhelmed. Sindio?
Yeah.
Yes, I just changed. Because sasa now siko nimeexplain ya msee yoyote like what is going through.
Mm.
So I was just overwhelmed.
Mm.
Tukaenda huko. Now it was a nightmare, man. On Wednesday, I left here, I got there at around 5.
Mm.
By the time anaonekana it was like 10.
Mm.
Because sasa now is in casualty and doctors are dragging,
Mm.
taking their sweet time. He's on a stretcher, no medication at first.
Yes.
Ni ile tu wamemchukua documents na nini, symptoms, weka hapo.
Mm.
So it was so draining, the fact that you cannot do anything. Plus, you know, this is a place where like medication, akona madoc wako na history yao. Other places wanakuambia uende, it's like you have to deposit like 200 G's, and then knowing hizi mahospitali private, you don't know if you're going to do anything ama wanamtaka tu just to drain you pesa zao.
Mm.
So but we knew akiingia hapo will be sorted.
Mm.
So at around 10 is when we start doing, tunaambiwa to go for these tests. So there was urine, there was Blood, there was CT scan. So tunaanza kufanya hizi test huko hivo around 11. By 1, that's when we are doing the CT scan. By the time sasa now zina take almost one hour. So of course my brother was on the other side. Your time we were starting to get worn out because pia sisi tumechoka. So tuko na get like full results around 3. Hiyo time yote naona shift zina change, huwa anakam, huwa anakam, huwa anakam.
Ili hosi gani?
No, Kenyatta.
Kenyatta, eh?
Yeah.
Okay.
By the time I think there was this doctor mwenye alikam, sasa mwenye aliangalia hizo results zake akasema now tuna prepare for like admission. I think he left his shift na akaishia without even contacting the ward.
Kuambia wengine.
Ndio sasa ianze process ya.
Oh.
So tumekaa hapo 5 6. Mi kwanza nakumbuka niliona tu jua.
Eh, 'cause ulikuwa vile umesema ulikuwa umetoka hapa like after.
Yeah.
Damn. 'Cause I think ulitoka hapa around 4.
So that's 6 in the morning. Nitoka around 4 because nilifika Kenyatta 5.
So 4 to 6 in the morning, that's like another 16 hours, eh? Unajua hivyo?
Yeah, we are not, na si ati ni place yenye ati like ni comfortable. Most of the times we are standing. At some point mnaambiwa, of which I saw this was stupid, mnaambiwa you leave the room because it's becoming crowded kiasi. But now if it's not a ward, you're supposed to be there with the patient. Like at some point kama haezi ongea, kama haezi tembea, you're the one explaining everything to the doctor. So ni ile most of the time wanaambia they will speak to you. Mnasikia tu ka like mwenye whoever has this patient, mwendeeni. Plus the fact that kuna watu wengi pia hao madoc walikuwa overwhelmed, so si ati ni kila msee mwenye. Yeah, so we are up and down, up and down, sitting, standing. 8 tulikuwa tushaanza kulose patience 'cause sasa now every shift ukiona doc alitoka hapo 5, alafu amerauka asubuhi na nyinyi bado mko hapo. Tukabonga na nini, so now we are trying to call anyone who might now help us, eh? It's 8 in the morning. Hapa tunakumbuka tulienda na mother tukazusha, tuko like ni sawa, we get the fact that he place maybe, but can you check, can you actually give him medication? Because that since 5 na ni msee alikuwa msick. The following day, like around 8, hakuna kitu amepewa maybe to bring his fever down ama to calm his pain. Sahii ndio anaanza around huko 9:30, and there was a nurse who came and she was really helpful. So by the time anaadmitiwa, it was 10:30.
Damn. Kwa vile vitu Kenya will move slow.
10:30 a.m.
That's like 17 and a half hours later.
Yes. And the fact that now I think bro works there, my mom used to work there, so we have some help here and there. Yeah, so yeah, he's been there.
Because it's even 18 and a half, not 17 and a half. Yeah.
Sija hiyo time maybe hata una appetite, you've not slept well. It was very overwhelming. Plus umeenda home, you don't know now how nini, but as soon as he was put on like antibiotics, he nilianza kuona like the following day on Friday nilimcheki na he could eat, of which that was a good sign. On Saturday pia he was okay na nini, but yeah, hata before to shoot nimecall mother na he's okay.
Oh, so bado iko hosi.
Yeah.
Go see.
Okay.
He's okay, he's feeding.
Poa poa.
Yeah. Alafu nini, najua huko ameniambia niseme hivi, but medical bills waga ni tricky jo, so mtu yote ule taka kusupportira inaitwa Ian, man,
Yeah, man.
True.
can appreciate that. Yeah man, health is wealth, man.
There's a yeah.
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 Tests are expensive. Treatment hata ikuangi expensive. Like diagnostics kunaenda, like there's some like nini simple tests now because of nini you won't get them urgently ukiwa in such a crowded hospital.
Yes.
So most of some tests we had done on Monday and Tuesday zilikuwa at a private facility.
Mm.
Shit.
Yeah.
You've been there, Robo, eh?
Nakuaga ni serious.
Uko like, alafu anakuambia that will be, and you know you cannot, huwezi kataa. Unajua nilisikia place yote watu wa bargain kwa pharmacy.
Yeah.
Ama usiwezi, because you know you can't treat yourself, you can't diagnose yourself.
Yeah.
Yeah, so but
Kuzui imenikumbusha nini, sinajua kuna show ili drop now Monday, yes. Show ilikuwa na uboy alikuwa Russia. Si tulienda hiyo hosi 'cause alikuwa yuko na some condition na miguu zake, so alikuwa anatoa socks hivi, achikitu miguu ziko white kabisa, na anasema inawasha.
Mm. Mm.
So in the process anaishi Kimende. So Kimende iko wapi? Unajua pale hivi?
Mm.
Kimende iko past Limuru.
Limuru huko juu.
Past Limuru, eh?
Yeah.
It's cold place.
So anaishi Kimende.
Yeah.
Mm, baridi.
Yes. So now he needs to so vile alikuja hivyo nikasema nitakuwa a-hole sana akikuja like iko nini, niko in the headquarters of hospitals na arudi bila kujua shida nini. Kuzako anajua shida nini. Kumbuka aliwork Russia, never got paid, unajua.
Mm.
So the process tukaamua tuende kwa hosi. Mi najua consultancy ni ka 1500 fulani.
Mm.
Niliambiwa consultancy ilinigonga blow kwanza. Nikatulia, nikadungia Dr. Rain. Dr. Rain akaniambia ni the same same, hiyo ndio rate standard.
Yes.
Ikabidi jo kutoboka tu. But so unajua like hiyo just consultancy. But sasa condition yake ilikuwa interesting because after they checked, because alikuwa nafikiria vile bomb like IED lilipuka wakiwa Russia, alafu ikamrusha. Unajua vile hiyo rushaga mtu.
Yeah.
But so baadaye ndiye akaanza kusikia kuitch miguu. So akafikiria ni ile IED imemuaffect. Kumbe ilikuwa just a fungal infection. The fact that ukiwa war, especially Russia, umevaa viatu full time.
You are booted full time, yes.
Full time, yeah.
Yes. Na ufanyi chochote. So yeah, so that's that. Ikabidi apatiwe cream na nini. Wasaja watch your episode I watch. Kuna raya
Yes.
Mm.
first days, tukisema that hii kitu kuna Africans play, nini fighting there, zilikuwa hiyo ni uongo, Western propaganda.
Mm.
Raya zinakuwaga na zingine za ovyo jo. Yeah, so kulikuwa na hiyo.
Gear.
Yeah. So apart from that, I think hii raya inaitwa Robo ili hold down the fort, eh? So yeah.
Yeah, nilikuwa shikilia shikilia, unajua iye napo alikuwa ananipatia anatumia ma message, sema hii, sema hii.
Yeah.
Lakini unajua hata mimi nikizisema hazitoki kaa zake.
Don't
Juu nakumbuka kitu alisema huko kwa Boni.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Gani tena?
Ile story ya housewarming ile.
Yeah.
Oh, ile ati, oh, ya grenade.
Wale ile grenade.
Yeah. Ka grenade
Alifanya nikakumbuka, nikasema nafaa tuwe collabo na Bruno Mars.
kalirushwa.
Si Bruno, catch a grenade for you.
I'll catch a grenade for you.
Kwanza vile Valentine inakam na already mwafu iko na ishaanza mambo ya red.
Sikia tu hii raya.
Yeah. He's ready.
Yeah, mi niko na expect. Niko na expect mtani enjoy juu ya hii. Niwaambie it's not pink, it's mauve.
Yeah.
Sawa tu.
Yeah, Jay-Z, man.
Yeah, Jay-Z,
Yeah, sikia tu, it's not
Yeah.
yeah.
pink, it's mauve.
It's mauve, eh?
It's move.
Yeah.
It's mauve ama it's mwaf, eh?
He's moving like that.
Mm?
Okay.
Yeah.
Mm.
So kuna hiyo alafu talking of housewarming jo, I don't know if I'm allowed to say this, but hey, ila jo ilinipeleka place lazima tuende housewarming. Yeah, this dude is doing big things, man.
Ah, hapana, ilimpeleka soja tulikuwa tunaongea mambo ya affordable housing, nikampeleka area ya Mukuru.
Hakuna.
Mwafu huko iko alafu mwafu ananiambia huku umenileta house warming ama house warning? Nikamwambia Mukuru imekuwa safe, eh.
Yeah, Ian, utajionea tu ila jo inacheza na sisi hapa.
Yeah. Yes. Yeah. He's
Ila
No.
moving in silence.
he's moving in silence.
Yeah.
Ayo by the way, kwanza leo hata sasa ndio nimekumbuka leo ni 2nd February.
Mm.
2 years ago 2024 leo at around this time, sasa ni 3 around this time ndo nilikuwa na bari mother jo.
Mm. Oh.
Jo,
Oh yes, 2024.
Iza jo.
4,
Mm.
Yes.
Oh, yeah, mwaka yako ilianzaga vibaya hivyo, eh?
Yes.
Mwanzo ilianzaga kak.
Because yake it was funny,
Kunakumbuka tukinini. Mm.
Mm.
the situation. See ati there was anything to
Mm. Yeah, true, true. Yeah.
Mm.
make fun of there.
Mm.
Mm.
But you come here for the first ever interview.
Yeah.
Sindio?
Yeah.
Like si kutaja tu.
Yeah.
Uh-huh.
Then nakumbuka tukitoka hapa na wewe.
Mm-hmm.
Then ukanichapia story, nikakuuliza ako aje. Hiyo time alikuwa amepelekwa OC.
Mm. Mm-hmm.
So mimi napigia Robo kumshow like, hey, ni aje, check out the episode, eh?
Mm.
Mm.
Itatokea maybe, was it the following day, 'cause siuzi release.
Yes.
Yeah.
Yes.
Mm.
Mse achukui simu.
Mm.
Nikamcall, nikamcall. And then when he got back, Tunabonga tu na yeye na niambia like what happened.
Mm.
Niko like, "Hey, oh, by the way, hata nini, mother alienda aka." Yeah, but
'Cause alafu nakumbuka hiyo interview pia kuna kitu moja ulisemaga interesting. I think ulisema ni January waga mwezi, either mwezi mbaya kwako, mpaka ukatupatia list.
yes.
I think ukatupatia ile list yule boy wa Dusit.
Do sit.
Yeah, ulisema kitu alafu baadaye January yenyewe kusi mother alipass January ndio akakuwa.
Oh yes.
In fact ilikuwa si tulitoka, in fact tukitoka na Ian, ukumbuke nikiwa kwa dinga nikikwambia, hata naona missed call ya mother, acha ndamcall nikifika home.
Yes.
Then nikifika home, nikaona, wacha ndamcall the next day. Juu ndio nimefika home around 9:30, around 9 ishapo watoi nini nini.
Yes.
Na that's it. Kesho yake nabonga na Ian, tunabonga kumbe so nilikuwa nangoja sis, nilikuwa nimwambia mother alikuwa kwa sis mwingine area Sabaki. So nikamwambia instead of me kudrive all the way huko, hata nikiingia expresso itanichukua another 1 hour. Nikamwambia simleteni alafu tupatane nini Mpisha. Kwa alikuwa tu alisema ati asikii poa. Hiyo time ingine sina buy time, najua mi mpaka Mpisha ni another ka 10 minutes. So nangoja wafikie Mpisha alafu ndo mimi ni why. So nilikuwa naongea na Ian hiyo time.
Yeah, they were trying to call you.
Then kidogo na wananikola ndo nikamwambia na wacha tutabonga baada.
Yes.
Yeah.
Ai, na ndio hiyo.
Oh.
Kabla ni wai
Yeah, hiyo inakuwaga jo life inakuwaga
ashawa hiyo area ingine. Ndio hiyo life jo, hiyo life.
Yeah.
fragile.
Very
Maze, so
Yes.
fragile.
Life ni fragile sana. So pia health is wealth jo. So hii time ingine ile tuko healthy, let's just understand.
yeah.
Au semaga like when you're healthy you have a million problems, when you're sick you have only one.
One problem.
Unajua hivyo? Waga ina reduce shida zako zinakuwa tu moja. But yeah, wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zime happen. So mnataka tuanze wapi jo? Tuanze Kenya ama tuanze huku nje jo? 'Cause yeah.
Tuanze nje turudi ndani au?
Ndio nashindwa je.
Mbu nje sisi ndani.
Yeah. So last week tumepiga interview na Boni, si ndio?
Aha, yes.
So in the process Boni akabaki amesema that alinitandikaga picha jo.
Oh.
Ala, la, la.
Alafu after kusema alinitandika picha, hii picha ilitandikwa 22nd of July 2005. Hii ni mimi jo. Nakumbuka hii jeans yangu moja. So mnaweza ni analyze mniambie jo, hii ni 2025
Ati umesema hii picha ilifanywa nini?
ilitandikwa, ilipigwa jo.
Brother, hapo unakaa kwanza ni kumepigwa alafu ukatandikwa chini. Hebu angalia. Alafu amechafua sura, anajaribu akeka KRS-One.
With friends like this, who needs enemies, man?
This was your Kodak moment.
You know, cheki Robo, unajua kile mnasahau ni I can just decide we are editing this part out.
Shida ni
Lazima sita call Boni atupatie tuiweke.
seven.
Ay, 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 ay.
Mnachekio picha jo, ni
It's like,
Ah, la, la.
tagro gaijuani.
did you know it was a photo?
I knew it was a photo. Unajua kile mnasahau, sikiza, in my defense, sikiza, in my defense, eh? Rap ya 90s, eh? Hakukuwa na ni no smiling. Unajua hivyo? Ilikuwa cheki jo, unachafua jo kuzile za.
But mwavu hatu,
Alafu pia hiyo kuchafu yangu najua inakaa real cause pia tagro kilikuwa imetandika ingine ilijuana.
but hata ukisema in your defense, hii photo is an offense, eh?
No. There's a caption, eh? Imeandikwaje?
Yeah. Aje inashinda ikirotate cause haitaki ongee mbaya.
Yeah, ati
Kuja acha ni lock. Acha ni kuleta leta ni lock.
a 24-year-old Mwafreeka is an underground artist and a presenter of the hip hop show The Joint. Nakalikata joints zako zilikuwa zina
Bra, hapa tukiongelea about the joint, kwanza tunaangalia hizi joint zake. Hizi joint zake ni kama haziexist, ama zilikuwa zimeshikwa na screw. Alafu na kapia alikuwa amepiga ma joint ndaenda kupiga hii photo cause hakuna human being anaweza piga picha kai. Hapo unajua ajaribu kaka KRS-One. Alafu
shida ni how is supposed to,
Nikaka KRS what?
yeah, how are people supposed to listen to that music now if you look like this?
1,000, eh? You guy najua jo.
Ilipigwa kwa basement.
Matako zenyu.
Because ni underground artist.
Zi mi kile. Oh shit, man. Unajua kitu watu, wacha niseme kitu moja.
Ay, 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 ay. The joint.
Watu wanafaa kujua mimi as a good friend, I decided to share this photo with my friends and they decided to mock me, man.
Yes. Yes.
And that's why I always say, with friends like this, who needs enemies, man?
Ay, ay.
Yeah, how old are your clothes there? Because you're 24, but the clothes.
Yeah? Hizi skiza.
The clocks zinakaa ziko 24 kwa hiyo picha akiwa 24.
Wacha nijitetee. Wacha nijitetee. Cheki, majuzi tulikuwa na, mnakumbuka tukiwa na Boni.
Yes.
Boni akisema juu ya trauma zake za TV zilifanya yu by ya mabesi zake TV na vitu kama hizo, na ye mwenyewe anamekigishwa TV yake iko sawa.
Yes. Mm.
Mi nitasema juu trauma za mtumba jo.
Mm.
Zimefanya sichekagi jo. Siku hizi unacheki jo, kila kitu nafaa ni mpya jo. I'm the first one to wear. Hii t-shirt haijaivaliwa na mtu yoyote, hii trouser haijaivaliwa na mtu yoyote.
Ay, ay, ay.
Unajua?
Yeah.
I make sure kila kitu ni mpya jo.
Mm.
Why? Because I've been through this. Hizi ni hiyo ni mtumba jo.
Mm.
Unajua ukienda kubuy mtumba, haujali, una make sure kama hata hii trouser niko sure waist yake ningetoa tu belt hivi ingeanguka jo, because unapata ni waist si fitting.
Mm. Mm.
So wacheni nijitetee jo.
Mm.
No, but hebu kwanza pass me a joint, kwanza.
Nishapitia thug rock.
Alafu kitu ya pili, hizo mtumba zako ni zile locally used. Unajua?
Hakuna. Z, I'm not going to allow that. Z, ilikuwa mtumba jo, ilikuwa mtumba ya Gikosh tu ile tu nimetoa Gikomba mimi mwenyewe.
Si ulitoa Kikoshi, lakini mtu wa Kikoshi alikuwa ameiuzaga kitambo kwa mtu yuko maybe Nakuru, alafu jamaa Nakuru akamuuzia tena akauzia.
Mm. Yeah.
Hey, hey.
The shoes?
The shoes pia ilikuwa ni mtumba.
Yeah.
Wacha nicheke. I used to love this. They were boots, eh?
Yeah.
Mm. They're waterproof, eh?
Zilikuwa boots fulani, yes, zinakaa like semi waterproof or something, but
Yeah. Waterproof. Zilikuwa how many, zimechapa how many kilometers?
yeah,
Yeah.
Mm.
it's boots, man. I used to love this shit, man. Alafu utacheki kwa hii photo, they are dirty.
Mm. Mm.
Usha notice vile sitakagi boots dirty, like viatu chafu. Cause I have been through this, man. I've been through this sort of thug rock.
Mm.
Alafu hii jeans ilikuwa inanibamba, ilikuwa hapa na nini.
Mm.
Yeah, kwendeni huko jo. This was me.
Unasema jinsi yenyewe ilikuwa ni engineered.
Mm.
But yako literally ilikuwa imevaliwa na engineer wakitengeneza ile Mombasa Road kitambo.
Kwendeni huko. I'm not even going to defend myself.
Unaona vile mtu akinunua gari, kuna gari inakuwaga ni ile mileage 20,000 kilo, 80,000 kilometers.
Mm. Mm.
Hizi viatu zake already akizinunua zilikuwa zimechapa 30,000 kilometers.
Oja sasa niko nashindwa hizi viatu ziko.
Alafu hapa kivaa tena zimechapa naja 30,000.
Mm.
Nashindwa ziko wapi hizi viatu jo. I used to love them, eh?
Mm.
Yeah, jo nimeziona hivi. Alafu nika notice saizi niko na kiatu inaenda kufanana na hiyo. Kumbe ni ile tu thug rock. Ilifanya nikapenda hiyo kiatu jo.
Yeah.
Kwa hiyo kiatu ile nilibuy ndio nilinotice kwa nafaa kuibuy cause ni kama over winter shoe, iko na padding ndani.
Mm-hmm.
So it gets really warm ndani. So tuseme ni kiatu ya kuenda nayo event kama ile ya Sauti Sol, ile ni nje.
Okay.
So kana keep your feet warm, unajua.
Oh, warm, man.
Yeah.
Mm. Mm.
So but that was me, hata kama mmeongea mbaya.
I'm sure whatever they are, they are alive.
Lakini ngoja, amevaa mpaka Marvin, si ndio? Kwa hivyo hizo viatu zilifailrolewa kukeep body yake na hati yake warm.
Yeah.
Usisahau, like you knew Bonnie was coming, eh?
Yeah.
For that shoot. Ama you, yeah.
Yes. I was sent to kwenda nini mi mwenyewe, kwenda inaitwa hiyo place. Where is it called? Na inanipotelea.
Mm. So that was your best outfit.
Standard. I think Standard walikuwa I&M hizo siku.
Yes.
Standard walikuwa I&M. Yes, that was my best outfit.
Yeah.
Yaani hiyo ndio ilikuwa best of the best, eh?
Hizi unajua kitu moja. Sikizeni, wacha nijitetee. Nyi mkisikia nikibonga juu ya thug rock, I think nyi ufikiria ni na joke. Robo ushaangalia na thug rock hivi jo, mnaangalia na macho.
Yeah. Mm.
Alafu unajua thug rock inakwambia nini?
Eh.
Just about to make sweet love.
I'm renewing the vows.
Sweet. Alafu usikie thug rock imekusikiza haga inakwambia I love you.
Yeah.
Mi na blame Boni.
Mm.
Ka Boni anabaiaga watu TV.
Mm.
Mbona Boni akuone muone huruma hata mwambie ingia hapa Bata.
Mm.
Chukua hata safari boots kuje nazo.
Ilikuwa nyejo.
But the way, but aliwarn watu, like hiyo picha iko na disclaimer. The word underground, aliinsist hapo.
Yes.
He's a 24-year-old underground.
Underground.
Ndio, like it take away, 'cause I'm sure if you smiled hapo machozi ingetoka.
Ingekuwa.
Kwa nini sasa? Faking it, eh? Oh shit.
But isa mimi unajua mimi nabonga hivi because Boni ana picha zangu.
Ay, ay, ay.
Oh shit. Okay, sawa.
Eh, eh, eh.
But anyway,
Tutoke hapo.
Ay, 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 ay.
yeah.
Tutoke hapo cause umeamua kuongea mbaya.
Kama kushow.
Yeah.
Yeah.
But tukitoka hapo wacha tubonge juu story gani? Okay, wacha tubonge juu kulikuwa na story billionaire dies in penis enlargement surgery. Alafu kwa ni surgeons have been banned from performing plastic surgery after Belgian Israeli diamond dealer Ehud Aryeh Laniado, 65 years old, yes, died of a heart attack during a penis enlargement procedure at the Saint Honore Ponthieu Aesthetic Clinic in Paris. An investigation was quickly launched into possible manslaughter charges after his death, but it soon shifted to allegations of failing to assist a person in danger. Then ikakuwa drug offenses and practicing medicine without a license. So, wacha niwaulize swali moja. If you are a billionaire, would you ever go for a penis enlargement surgery? And before the two of you answer, you need to know that if I was a billionaire, right now I'm average sized. Mi sijaijichocha nikasema I'm big bond. Eh? And if you asked me, I'd be ready to lose, skiza, lose a few inches just to be a billionaire.
You're a shower. Eh.
Because mi nikiwa billionaire, dem anafaa kuwa anapata msisimuko by just kuona deki yangu jo. I'll be like, auja cheki namuuliza, ushaona makende ya billionaire before, eh? So si understand uni alafu 65 years old unataka kuongeza deki size kwa nini? But tuambie ni jo billionaire unaweza have a penis enlargement surgery, robo?
So tusikie from the billionaire first.
Yeah. Ah, unajua maybe billionaire in count, eh? Billionaire in sperm count, eh? Kuna billions of those, eh? Lakini kwanza mimi naangalia age yake 65.
Yeah.
65 huo tena and enlargement, alafu pia within another 5-10 years tena anze kupop mapills. Unaona, so hiyo ni headache after headache.
Yes.
Unaona, so hiyo shughuli gani? But ukiwa bilionea, brother, bilionea, unajua at least mimi unajua hata nikiwa millionaire already una hiyo pande moga, kuna vile God alini bless, eh?
Sikia tu. Hata uko thousandaire.
Hata tuko thousandaire, eh? Au kuna vile God alini bless, but kuna do ukiwa nayo kuna vitu need kufanya. Shida ni wageni watu wako na do mingi pia ndo wanafanya vitu za ajabu. Probably jamaa alikuwa anataka kwenda Grammys. Unajua Grammys juzi, najua maybe tuiongelee watu walikuwa half naked, eh?
Yes.
But sasa sijui alikuwa anafanya surgery enlargement ya nini at 65. Probably angekuwa anafanya ya kuboost libido, ingekuwa ni mambo ingine.
Yes.
But size enlargement at 65, brother, kwani alikuwa anafaa atabaki kwa hiyo industry ya sex mpaka afike miaka ngapi?
Kusikia ni kitu mimi sielewi hicho.
Kitu kama kuna kitu ku add extra inches ni do.
Mi sikutanga. Yeah. Yes.
Those zeros. Imagine zeros in add figures na inches. Because there's nothing bad. Hata ukiwa na deki poa aje na umesota. Unaenda kwa dema na kuambia unamuumiza.
Unabidi tu unyonge tu. Au ipati chochote.
Yeah. Dema na kuambia unamuumiza. Yeah. Hata kakiwa nini?
It's not.
Hata kakiwa maybe, as average size, yenye bado we are still waiting for the Lord's blessings.
Yeah. We are not big bone. Yeah.
Like hata nini unaenda ukota dem na unajua you're not blessed. Anakuambia unaniumiza. Because akapendwi diki na without nini kanaangaliwanga tu just an organ.
Finances.
Yeah. Ni kinywero.
Alafu kitu moja ile nasema, cheki kama kuna deki ndogo, si ndio?
Yeah.
Inaonyesha kuna vajeje ndogo jo. Mi nikiwa billionaire naweza fanya research. I want you to research and find me the girls with not very deep ones.
Which country?
Yeah, cheki hiyo. Zile si deep na Zile cheki, and also make sure they are beautiful.
Acha nikutafutie.
Yes.
You go utaletewa madem beautiful na wale na unachagua moja, mnaishi vizuri. Hakuna vile nenda a penis enlargement surgery na niko na $1 billion. That's not happening. Unajua hii si a billion shillings. Mimi for a billion shillings, nimekubali ku lose a few inches for a billion shillings. For $1 billion? Oh shit.
Chop it out.
Ai.
Yeah.
Mimi nishafanya ngono enough jo.
Nasema
Mimi cheki here.
nasikia. Eh?
Mimi nishafanya ngono enough. Mimi sasa nataka tu soft life sasa yani. Cheki.
Eh?
Hata if the dick stays soft. Mi shida
Nasema soft life.
Ah.
yangu saa hizi ni
Eh.
Sasa
kuenjoy the last, 'cause unajua saa hizi si ni wale tunaitagwa middle aged.
Eh. Eh.
yeah.
Unajua ile uko tu una hope that ile distance ushaenda you still have at least the same distance going ahead, si ndio?
Eh.
I'm not worried about a penis enlargement.
Unasema huyu jamaa instead of ku rest in peace ana raise in peace, eh?
That's 'cause at 65, 65 niko yeah.
Eh.
Unasema
Ayo ni fala sana.
mwafako like, no, you don't do this, but I'm ready for the cat.
Eh. Yeah.
Yes.
Yeah, I'm ready for the Oh.
A billion. Huyo msee ni mjinga jo. Huyo msee ni mjinga.
Uja
Imenikumbusha. Eh? Eh?
I'm a young, but I'm ready for the
hebu rudia kitu umesema.
Anasema
Ati I'm ready for the cat. Hiyo inaweza kuwa ni
Ati we don't do this but
double entendre.
that, but
'Cause hiyo anajenda like umesema wewe mimi ni Mjaluo.
Ah, la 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 la.
But
Yeah.
nini?
hakuna
But nimekufanyia research. Yenyewe Google ikaangalia zile vitu na research for research purposes. Country with the smallest vaginas. Where there's no definitive global ranking of the smallest vagina by country.
Yes.
Scientific studies have noted anatomical variations across ethnic groups. Notably, research indicates that ethnic Chinese women tend to have smaller vaginal and labial dimensions compared to Western population.
Yes. Yeah, mi nitakuwa hapo na ching cheng ching. Ching cheng ching amebambika mbaya jo. Nitakuwa tu na yeye. Nitakuwa tu hawa wasichana wengine niko like, hey, alafu unajua kitu fani, ukiona $1 billion unatokea tu najua kila mnasema makende yangu ni ndogo, si mnasema hivyo.
Eh.
Lakini nimepata ching ching ching. Ukisema ching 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 mademu wa Kenya wako, hey, pia sisi tunakudai.
Ati
But no.
Tunakudai jo.
kesho unaona mademu wametengeneza macho zao hivi.
Si ndio?
Ati ma black Chinese. Ina make sense. Kuna kitu ina make sense here kidogo, eh.
Yeah.
Kuna kitu ina 1 plus 1 is equals to 2.
2-2.
Yeah.
Nani ametuambia anaenda China this year?
Exactly.
Oh shit.
Unaona hiyo research haijamshtua. Ati ameenda kuchekiwa mgongo.
Oh. Eh. Oh shit.
Hey,
Shit.
Ati unajua every now and then nasikia unajua once I get my back fixed in China.
mgongo hii, eh. Ati, eh. Eh.
Kumbe ni mgongono.
Because this study just too amwa.
Eh.
Eh. The nigga knows, anajua.
Mgongono.
Anajua. Alafu alikuwa hataki kuchanuana.
Yeah.
Ati sijui naenda wapi, naenda wapi.
Hii inaonyesha huko China anaweza vuruga. Huko China anaweza vuruga. Iko nana.
Amelisoma.
But
Wewe the joint ile inaenda kufanyika huko China huko.
Yeah.
Noma.
But so mnacheki jo a billion penis enlargement.
Yeah.
Inakuonyesha kuna, I don't know. Hii tunafaa kublame a dem, tunafaa kublame a boy. Because maybe kuna dem, maybe Raeli fall in love. But dem akaambia like, I wish it was bigger. Mi naweza ambia dem, I wish you could see the dog. Ah, hiyo raia imeni disappoint. 65 years.
Lakini mwafu kuna do ukiwa nayo, kwani ni nini?
At 65.
Ai, hata confidence yako tu iko.
Inafaa kuwa iko juu.
Hakuna kitu mtu anaweza kuambia. Kasi sasa hii na uku, saa ingine uko na thao tatu kwa mfuko, lakini unafeel hakuna kitu mtu atakuambia.
Yeah. Yeah.
So ukiwa na billion dollars,
Huyo msee ni fala jo.
huo ni ngati tu.
Yeah. Alafu pia kulikuwa na saa story ya buda fulani ule sana respect jo. Ilikuwa ni a British pensioner who won the lottery used his 2.4 million pounds winnings to set up a drug club, sindio? John Speeby, along with his sons, built a sophisticated lab to produce fake prescription pills in stables opposite his cottage in Wigan, Greater Manchester. Because the gang raked in £288 million after expanding from the cottage warehouse to a second lab at an industrial unit in Salford.
Then ikakuwa during their crime spree, Spibi boasted Elon and Jeff best watch their backs, a reference to US tech billionaires Elon Musk and Jeff Bezos. Don't forget, jo, hii raya pia ilikuwa on some tech billionaire shit, because ilikuwa sina yo kutengeneza hizo vitu ni technology.
Yeah, ni engineering.
Alafu sikia hiyo jo, earnings zilimove from 2.4 to 288. If I'm not wrong, 288 divide by 24 should be 120. So waligrow hii pesa 120 times.
Damn.
Damn. Eh? So mnafeel nini jo ira yacho? 'Cause mi ira yacho ni salute. Salute.
Salute, lakini mwafu alikuwa anatengeneza madawa.
Yeah, prescription pills.
Ndio unaonaga kumbe ukienda siku hizi huku watu wana magonjwa ka syphilis hawaponi. Watu hawaponi kumbe hizo madawa
Okay, you'd know, Roba. Yeah. So yeah, like the last thing I'm worried about is dudes with syphilis.
Weka unaenda China na shughuli ingine, we know you, eh.
Yeah.
Chunga hizo dawa ndo utapata huku ukipata ka kitu, eh. But
Ubudas ni businessman.
ni mwerevu.
Yeah.
Kwanza hiyo ni mjanja. Kwanza kutengeneza hiyo ni ganji mob, ni mjanja, ni mjanja.
120 times.
Lakini sasa madawa fake tena ipande ingine. Ndio huku dawa zifanyi kazi, watu wana blame dawa za India.
Yeah.
Wacha tumeze hizi za UK.
Kitu na yeah.
Una meza ya UK kumbe ndio haifanyi kazi, eh.
Yeah. I think me Umse is committed to the cause. I think there are people who are natural born thugs.
Yes.
Because when you get nini, ukipata like a destiny helper, connector, kuna watu kujaga hapa iko nini wanataja hizo mavitu. Like inakuondolea hizo thoughts za kudo crime. Ati you want how much?
2.4 jo. Akaigrow to 288. 120 times more. Alafu sahau hii pesa ya drugs inakuwaga tax free.
Because easy.
Unajua hivyo?
Yes, yeah.
So inabidi sasa ni kuiosha sasa. Ni sasa ni kuipeleka kwa laundry jo.
Yeah.
Sasa hii pesa imekuja sasa tupeleke laundry. Sasa ni kuanzisha. Unaanzisha zile maclub unaonaga wasee, unachikiga hapa Nairobi. I think wanachiki nani alikuwa anachanua wasee juu ya story. Njugush. Njugush alikuwa anasema every time mwana zile receipt ridiculous ziko online. Ila sijui msali spent 300K on drinks. Hiyo ni juu ya KRA. So unajua sasa ukisha patia na ETR receipt, si pesa fake itakuwa sasa ni imekuwa legit. So kwa tuliuza hii drink hapa siuzaga soda 1,000 shillings, si ndio? So hii siku tuliuza 100 sodas. We sold soda za 100,000. Afu Wakenya wata believe that that happened, si ndio? Alafu inakuwa hii bottle ya Courvoisier, si maybe bottle ya Courvoisier inakuwaga maybe ni 50,000, si ndio? Kwa hii club yetu juu ni exclusive, bottle ya Courvoisier ni half a million. Na chikisa tuna clean.
Yeah.
Yes, the government is going to get its share, but we are cleaning the money. Najua now we can take this dirty money and take it to the bank. So ndio kitu ina happenigi. So hii pesa hii 288 bado inaoshwa tu. Inaoshwa tu vizuri na inaingia kwa system. Unaanza kutolewa zile za we all have 24 hours. Yeah, unajuaga hiyo jo? Ile time unasemaga unajua mimi napitia maisha, na we all have 24 hours. Like fuck you man.
Nakumbuka kuna time I think tulikuwa Thug Rock and ilikuwa hii time ya nini ya G4S trucks. Ile time zilikuwa zimeenda sijui na doo ngapi, sijui zimeenda na doo ngapi.
Zikikulwa. Yeah.
Sijui kama tulikuwa tumechochwa na Breaking Bad. I don't know if you can remember. Tulikuwa like sasa nikaingia, nakumbuka tukihave hiyo discussion na Mwafu.
Yes.
Nasema sasa tukitafuta tu nini?
Kalabo jo.
Tukitafuta tu ka drug fulani yenye is a knockout our say. Like tunaweza ingia pale one time tuingie na tutoke, sijui tu shift, sijui tuende nchi gani.
Yeah.
Mlikuwa mnafanya nini mkipiga hizo story?
Tulikuwa tu tao lap. I think we were driving and then we saw, yes, and then we saw nini, because my idea ni you only have this kind of thoughts, eh?
Mlikuwa mshapiga
Kila mtu ashaifikiria like a victimless crime yenye anaweza ingia mahali aende, no casualties, because you have this nini kama una do. But the fact that now unapatiwa tu ka lifeline and you still venture in those type of nini, ayo raya ni my respect.
Yes, because 2.4. 2.4 ni a lot of money.
2.4.
Ndio mob.
2.4, that's at least in Kenyan money, equal at least I'd say 400 million Kenyan shillings.
Unapiga retirement yako safi.
Hey, jo.
Yeah.
Ira iliamua jo, I'm a criminal. Jo hiyo. Because just let us nakwambia that's what criminals do.
Yeah.
Lakini nyinyi wawili thug rock yenyu ilikuwa design.
Yeah.
Yaani mko tu tao pale Sanford mnakula chipo mkifikiria tu vile mtatengeneza drug ya kulewesha watu wa G4.
Yeah.
Hey, hasa G4S walikuwa na nini jo? Siku walikuwa na vuruga.
Yes, kwa walikuwa vuruga zile ma millions kipotea nama.
Na wapatikani.
Yeah. Tukitoka hapo kulikuwa na hii story. A Florida couple has filed a lawsuit against their fertility clinic after a DNA test revealed the baby girl they welcomed in December isn't theirs. Then kuna hiyo Florida. So kitu moja ya kwanza ni, did they need a DNA test kuonyesha huu mtoi si wao? Because I think they are dumb. If they needed a DNA, huu mtoi ni mweusi kabisa. Huu mtoi yuko melanated. Yeah? Mshachekigile ya Katt Williams, this kid is not my kid. He is a white kid from the mountains of Caucasus. He's Caucasian. Unachekio? So huu mtoi ni black kabisa.
Yeah.
Like I don't need mtoi kama huyu. Huyu najua si mtoi wangu. So mnachekiaje jo? Hapa walikuwa na DNA test because I don't think they needed a DNA test for this.
Unajua hata walienda DNA ndo dem kujitoa kwa noma.
Oh.
Hapo lazima kuwe mjanja ama dem sijua tu.
Mm.
Walienda tu DNA ndo dem kuconfirm ana a black guy hapo kando.
Yes.
Ndo watupie noma hiyo fertility nini hospital.
Mm. Yes.
Cause wangeangalia tuseme no it's not ours.
Mm.
Kumbe dem amekuwa na otero fulani huko.
Mm.
Unaona? So dem in fact najua hata dem ndo alisuggest let's go for a DNA test.
Mm. Mm.
Wakaenda wakaprove si wake.
Oh, yenyewe ina make sense, ina make sense.
But ni noma juu saa dem
But sasa mtoi akibebwa hivyo na a surrogate achukuagi DNA yote ya madhake? Si anachukuaga? There has to be.
Juu saa mother amembeba for 9 months, unajua?
Yeah, lazima kuwe na DNA ya huyu mother ndani yake, I think.
Hapa sijui atakutendaje.
Mm.
But nini naweza siku hizi si nilisikia hata like hizo DNA like mademu akimangwa, hizo DNA zi bado zi stick, eh? So kama maybe alikuwa na black partner before,
Mm, mm.
like mtu yeye anaweza chukua some features, anatoka na ka pigment fulani ka
Yes.
Wala?
hiyo.
Sare juu. Ukweli?
Mm, mm.
Yeah. Yeah. Tuseme nini, robo unapata ni katoikana kaka Ian.
Mm. So hii kitu imebidi ni research, eh? Ni in modern surrogacy cases, the child does not share DNA with the surrogate mother, sindio? The genetic relationship depends entirely on the type of surrogacy chosen. Then kuna types of surrogacy and DNA. Gestational surrogacy, ikakuwa the surrogate has no genetic connection to the child. An embryo is created in the lab using the intended parents or donors, eggs and sperm, and then transferred to the surrogate's uterus. So I think maybe this is what they did. Because pia kuna traditional surrogacy, the surrogate is genetically related to the child. She provides her own egg, which is fertilized by the intended father's or a donor sperm. Then ikiendelea, can a surrogate influence the child? While the DNA sequence remains unchanged in gestational surrogacy, the surrogacy can influence the child through epigenetics. Ikakuwa ni gene expression, the environment in the womb determined by the surrogate's diet, stress levels, and overall health can influence which genes are turned on or off. Then physical appearance, the baby's physical traits, eye color, facial features are determined solely by the egg and sperm and will not resemble the gestational surrogate. Ikakuwa blood supply, the surrogate and the baby do not share the same blood supply. The placenta acts as a filter to keep them separate. So yeah, ni interesting, but hapa niko na feel there was no need for a DNA test.
Interesting.
Mtu huyo ametokea mweusi, nyinyi ni wazungu. Nashindwa ni gani tu. Yeah.
Because even if kama unajua kuna hizo zenye like I know of a family, like they are melanated, the Africans, but kuna mtu mmoja mweupe jo, like ni Africans, but unajua inakaaga funny.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Both the father and the mother, they are dark, but I don't know kama ni zile genes zenye u skip and then yeah, because unajua pia hiyo ni serious
Uskip, yeah.
Mm. Mm.
Kiafrika.
Yes.
Mtu akatoi light skinned.
Mm.
I think walienda DNA test pia juu ya kwenda kotini.
Mm.
Unajua koti itasema wapi evidence.
Oh, kuonyesha mtoi si wenyu.
Niwezi sema ati mi ni mweupe, mweupe ni mweusi, utambua wewe unajuaje kama mama alicheza mali ingine? Ian, ulikuwa unasema ati kitambo hizi issues zilikuwa kunaga.
Yeah, kuna family zenye like tuseme you had nini, uko na shida ya kuzalisha na mimi ni morio wako, time ya mechi unaniita tu. Kisikia tu kuna ovulation na kuja.
Sikia ile raia inatafuta job. Tikile inatafuta job iko tu saa ya mechi unatafuta.
Na kawia, I know of families zenye like the guy ana nini, anajua shida yake ni gani, so yeye anatafuta tu ule morio trust. Anamwambia ni aje, just help me produce a lineage.
True.
Raina anachangamka.
Hata traditional Africa culture mob zilikuwa nazo. Hata kwa lami. In fact mtu alikuja karibu hiyo industry ni Tupac. Unajua Tupac after alitoa ile ngoma yake Hit the Map. So jile part hiyo semaga anaambia Biggie maneno fulani.
Yes.
Or you claim to be.
You claim to be a player nini. I think hiyo ndo watu wakaanza kukarada iwezi. So hiyo ndio iliharibu. But otherwise ilikuwa ni watu walikuwa wanapigana support kitambo.
Yeah.
Mabudo walikuwa na ile vile wanapanga karata.
Chuka Umasaini. Umasaini ndio serious. Hata nishaibongaga juu story ya ile time nani alikuwa mna divorce wife wake, anaitwa nani? Former speaker Ole Kaparo. Uchiki wife, zile wife alitoa jo. So ile saa Ole Kaparo alikuwa zile za wanaachana na wife nini nini. Wife alitoa zingine za ovyo jo. Alisema huyu msee si buda watoi jo. Pigia fanya watoi DNA test, prove he's not the father. Huyu msee akakataa, akasema zi. Kwa sababu kumbuka Umasaini ilikuwaga simple sana, like traditional Masai culture. Wife wa mtu alikuwaga ni wife wa hiyo inaitwa the whole age group. Si ndio kulikuwa na history ya kuweka spear kwa mlango jo. Si ndio nakumbuka tulikuwa tunatoa zile za ovyo that back in the days, ukitravel back in time jo, Umasaini jo. Kuna spear yako jo.
Kuna spia yako.
Unaenda pale jo kwa ni Debra Sanaipei. Iko nene.
Yeah.
Unidunga.
Nakadunga pale uko, hii pesa ya ntimama tutajua leo ni nini. Una kaseti pale kwa mlango, unaingia pale ndani unavuruga jo. Ilikuwa gani hivyo? So I think maybe, I don't know kama Ole Kaparo aliplay by those rules, but ile time wife wake alidai DNA test ya watoi, yeye alisema zi, watoi wangu ni watoi wangu na sitaki story za DNA. Yeah.
Kuna story ingine pia nilikuwa nacheki last week X. Kuna mabradha wawili walipeleka madhao kotini after buda walidedi. Wakaclaim wako watatu, wakaclaim huyo last born si mtu wa huyo buda, si mtu wa buda, so hafai kupatiwa inheritance.
Yeah.
Mother akamwambia iwe hapana, nyote ni watoi wangu. Wakakataa, wakasema si watoto wako, lakini huyu si wetu. Kwa hivyo huyu hapatiwi inheritance.
Si mbegu yetu.
Lazima tuende DNA test. Mother akajaribu, vijana wakainsist. So alienda DNA test. Guess nani wako nje ya inheritance?
Au wenye wanazusha.
Hao wawili.
Oh. So sasa ikifika hapo ni pale,
Only mothers know.
ikifika hapo sasa ni wale wanaanza kujitetea zile za zia tulikuwa tunamaanisha hivyo. Unajua hivyo?
Yeah. Na hao walikuwa sha sign mpaka nje. Au saa wawili ndio wako. Huyu ndo alikuwa mtoi huyo buda.
Kwa sababu wamadha wachekagi hapa nje. Unajua su angaliaga mamadha zetu na very good lenses. Unajua hiyo? Kuko tu angalia madha yako kwa zile za kumbe jo siku zake when she was a youth jo alikuwa na njaro za Naipei jo.
She's an angel.
Yeah. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Kile Naipei jo. Na kwanza Naipei mnachekiaje story yake? Because I think this past week alienda kwa church ya Kanyari. Kanyari kwa kinatoa za ovyo. Oh, alikuwa bila suruali. Oh, niliangalia video zake kama miguu ziko kwa hewa. Mnachekiaje story ya Naipei na Kanyari? Na Kanyari, what's Kanyari trying to achieve? Because hiyo pia naiangalia like, unajua, like Kanyari anatry kuachieve nini?
Kanyari hiyo church yake thrives on controversy.
Mara ata nini, ataenda achome nyama kwa church, ambia watu sijui ni. It's like a marketplace. So in a marketplace, like unaweza patana na chizi yoyote na afanye kitu yoyote. So yeye ndio chizi wa hiyo marketplace yake. 'Cause hata alikuwa anasema ati hizo video amezienjoy sana. First of all, okay, yes, there's nothing wrong na kuziwatch or anything if they are there, but ukiangalia hata pia age difference na ni msee mwenye anataka kucheza father figure.
Yes. Yes.
Ukiangalia age difference akisema ati nilikuwa na enjoy chenye ulikuwa unafanya, and then hata na rewind
Yeah.
na rewind na watch na furahi, like hiyo ni kama msee mwenye ako vulnerable, then unataka yeah, anamtumia sana.
Yeah, yeah.
So yes, Kanyari ni kachizi fulani.
Na mliwatch hiyo video?
Gani?
Hiyo ya nani naipei?
Ah, mwafizo usajua mi siuonagi.
Oh, unaogopa ukiwatch utanyonga. Okay, sawa.
Hapana.
So Robo tunaelewa.
Hizo.
Najua una watch tu nafikiria ukiwatch
Mwafu ndo anajua hizo site zote.
Mwafu umewatch?
uta nini?
Me, I wasn't able to.
Yeah, so kitu ile happen na niliambia waseni it was for research purposes.
Yeah.
So kitu ile happen, how did I end up watching that video? So the whole story, najua nimekuwa nikicover cover hiyo story ya upande versus huyo dem, si ndio?
Yes.
So when the new whatever ilitokea, kuna mtu tu alinitag tu, I think iko hata kwa Twitter yangu, kanitag zile za cheki udem, ndio kitu alikuwa anafanya. So I had to click the link jo, namcheki iko hapo ameweka miguu kwa hewa, alafu anaingiza kenini hapo, unacheki zile za, alafu nashindwa Kenya, do you get paid enough kujiembarrass hivyo? Because Kenya it's just embarrassing yourself. It's not, I don't think you make that enough money. That's number one. Number two, yeye respectfully, and I say this respectfully, hana mwili itabamba walami, na walami ndio upendaga vitu kama hizo. Walami ndio spend on hizo more than anyone else. Nacheki kanini kuna body ya kilami, najua hivyo? Hizo hiyo body ina border on starvation, waga inabamba walami sana.
Yeah.
As long as umepita level fulani, we jua tu hapo unafurahisha tu akina Ian Thiong'o. Na Ian Thiong'o tu Ian Thiong'o tu ido ananyonga tu alafu ana doze.
Haizi toa
Yeah.
Ako incognito.
$10, toa 50 cent. Eh?
Yeah. Yeah, hata raiko iko incognito mode.
Niko incognito.
Yeah.
Yeah. But sasa hii Kanyari inashindwa na yeye, 'cause hata kuna video fulani pia ilikuwa wakiwa kwa ofisi, zile nashindwa like what's happening hapa. Sijui kama mlicheki hiyo, like wakiwa kwa ofisi ile I think anamtengenezea viatu, and I'm just saying that according to mimi, do I want to see her anywhere near her knees next to a man? Unajua siku zile za unatushtua roho wewe.
Mwafu niliwaambia imbogi yote wanaume walikuwa wanafuata huyo dem.
Yeah.
We are men and we know men.
Yes.
Na unajua machali sasa ile unaona kaa ni kaa wewe ukiwa online, so unajua unaendaga unacheki alafu unanyonga, unaona? But hao waendi kunyonga.
Sikia raya.
Wakiona wako huyu unaweza mpataje? Fortunately wako, huyu kumbe ni kalokol. Yuko kwa nomo, acha tutoke tumsaidie.
Yes.
Na hivyo ndo walifanya. Wewe sasa membao huko, ule jamaa mwingine wa Kanjo akaanza kumuita ka vulnerable hapo. Dem pia kuna wacha take advantage, watu wajui shule ufanyuko on the side. Alafu watu vile walikuwa na sympathy pande yake. Kanyari pia huko akaona, wacha nimuite nimuombe.
Yes.
Kampigisha magoti hapo.
Yeah, so kulikuwa na hii video jo, acha tuicheki jo, akiwa ofisi ya Kanyari. So hiyo nini jo, mnamcheki yuko hapo, nikaa namvalisha viatu. Acheki. Nashindwa hizi ni kwanza kudarana tu zile ziko. But I think the cringy thing ilikuwa ile akipreach. Mcheki ile akimpreachia jo. Video zako nimeona, nilirewind nikaziona vizuri. Kwa zile za what are we doing? Lakini hii country pia naonaga tuko idle sana. Ama nyie hamuoni hivyo?
Sasa Kanyari anataka kanywero.
Yeah.
So,
Kanyweso.
Yeah.
kanywero.
I think siku hizi mnaikosea heshima jo. Nilicheki hata nani jo, mmecheki nani alikuwa na enjoy Mosiria jo, hii story yote.
Yeah.
Mmecheki anaitwa nani jo?
Shiti.
Shiti. Yeah jo. Alafu hiyo kitu jo tunaikosea heshima jo. Cause mabuda zetu jo aliita ile jina ya ku. Acheki ujakani tukaita ngo. Jina mbaya. Alafu saizi jo imebidi jo.
Sasa hapo tukaita ke.
Yeah.
Mbona waga na jina zina sound funny funny hapo?
Inakuwaga na jina zingine jo. But sasa hii raya jo iliamua jo kutumia ile tune ya Mark Muga jo.
Ndio nani anatumia tune ya Makmuga, ndio Shiti anatumia ajue hii raya. Alafu najua Shiti akwagi controversial jo. Yeah, but mi bado sijakubaliana nayo. Mi bado naita tu pussy na naita good names. Historia ya kuita kinywero jo, staki hii mambo jo.
Budesh.
Yeah, wacha tusikie.
Huyu mchizwa gavana wa Kanairo Jof Mosiria, kiherehere sana Jof Mosiria, ukimwona kutwa kajivalia timba fake na long ya skautia. Last week alishajitokeza kumtetea Mario na Pe kule Twitter, huko ndiko alivujisha picha zake upande kimguza kinywero maarufu sana, akajiona yeye ndo wina.
Je, kitu inaitwa kinywero siku hizi. Yaani mnahitaji kitu mzuri hivyo kinywero jo. Yaani kitu ya ni kinywero inaonyesha inatumika tu kukojoa.
Hiyo ngoma lakini iko juu Ameipiga.
Hiyo nyeti. Yeah, jo. Si ndio? Shiti. Shiti alishaina hapa na yeye. Na ulikuwa na situation mpaka hata Shiti amechoka na huyu msee. 'Cause tumechoka na yeye jo. Mosiria jo. Una try kufanya nini? Ila ya ni mo mlicheketa majuzi tukiona Boni alikuwa na muenjoy. Ya akisema yeah, huyu ni content creator.
A content creator wa county.
Usi like there's so much to do for the city that content creation should be the last thing on your mind.
Hayuko serious.
Unajua?
Unajua angekuwa na create content ya actual work ile inafanyika.
Yes.
Like today I'm here, hii ndo kazi inaendelea. Jana ilikuwa hapa, leo imefika hapa.
Yes.
Kulikuwa nasema actual work anafanya, but amekuwa more of a socialite than an employee of the county.
Yes.
Most of time mingi anaspend tu na mavideo za especially sampata wa mother nini nini kesi kesi. Hiyo ndo liga ameingia, unaona, ana behave tu kama au ma fake pastors wale wako around. Jamaa yuko serious. Kila department ni yeye ni CEC County executive tukayo. Kila area akipelekwa anatafuta vile atai relate na madem.
Yes.
Bala vile atai relate na kufanya kazi. Lazima ichanganye na madem. Na sijui kwa nini county pia saa zingine inachoma. Na kuna watu wanaweza piga job tu hapo vizuri. Yeah, watu wakae huko content creator. Jua tujui actual job yake anafanya saa ngapi.
Yeah.
Yetu ni content. Dem sasa siku hizi online ukienda, dem yote anafanya blunder wapi Mosiria? Dem yote anafanya blunder wapi Mosiria?
Udem alimtafuta kuzana claim ati udem ndiye alimtafuta ama yeye ndiye alitafuta udem? 'Cause me I think yeye ndiye utafutaga watu. Hatu mtafuta kweli.
So udem upload kitu kama hiyo alafu tena mtafute.
Zi nasema yeah, vile tu umeuliza.
Yeah.
Yeah, ako na ujinga sana.
Yeye ndo alimtafuta. Kuna watu watamtafuta. Lakini kama huyu dem yeye ndo alimtafuta.
Yes.
Si tunajua tu aliona kambao, akaona hiyo acha nitafute nivuruge.
Which one?
Yeah, anajifanyisha ati
Akitafuta.
I need her in my environment.
kwa joko zinatoa gani?
That
Ati raia ni Captain Saver Jembe.
Save a gem.
Yeah. Yeah, but tukitoka hapo kulikuwa na hii story 10 million reward for Chapitos Sinaloa cartel leader. Ikakuwa ni Ivan Archivaldo Guzman Salazar and his three brothers known as the Chapitos inherited the drug trafficking networks from their notorious father Joaquin El Chapo Guzman Loera. Guzman Salazar is a fugitive and should be, yeah. So ni raya jo. Hii raya na wakalia.
Oh, Loyola ni El Chapo.
Yeah jo, ini raya ya El Chapo inakaa model more than Sinaloa cartel jo.
Mm.
Si ndio?
Zile maprogram za Mexico zinaitwa gani?
Telenovelas.
Telenovela kaka superstar
Si ndio?
Alejandro.
telenovela Alejandro.
Mm.
Yeah, inakaa tu iko imetulia jo. Kumbe ime inherit the empire ya budake jo.
Mm.
Hasa utengezaga do. Mlicheki vile ati nani alikuwa anatengeza do mwingine? Kuna siku jo ameota moto, alirusha dola kwa moto zichomeke ndio itengeneze fire. Nakumbuka jo, anaitwa nani?
Oh, nani?
Pablo Escobar Gaviria.
Pablo Gaviria.
Yes.
Pablo.
Ni situation ati I don't know can movie ili exaggerate, but ni place aliingia when he was on the run and he needed to keep the house warm.
It was like there's too much njeve.
True.
Let me use money.
Huyo jamaa si aliemploy exterminators.
Mm.
Alikuwa na lose do,
Yes.
Mm-hmm.
but do alikuwa na lose kwa panya. Panya zilikuwa zinakula dollars hapo zinatafuna. Ja dola pia imetengenezwa na ile cotton lint.
Mm.
Yes.
Yuagi tu ni paper peke yake.
Mm.
So panya zilikuwa zinakula. Ikabidi ameitafuta exterminators wa kujaga kudeal na mambo ya panya. Una pesa mingi kwa nyumba mpaka watu sawa kuna other problems.
Mm.
Yes.
Si ati ajua hata si ati kuspend hiyo do, ni panya isishibe, storage.
Ni storage. Yeah.
Yeah, but hiyo story ya nini imeni okay, yenyewe hii the cartel inakuonyesha vile wasu respect us say juu ya the power that they have. Otherwise umse akai gangster, najua, but juu unajua budake ni gangster, that's why una respect aka telenovela dude. Otherwise Alejandro hapa angekuwa shauma pamba, si ndio?
Alejandro, alafu $10 million kwa kichwa yake, unajua mwaga naota tu nimepata $10 million somewhere.
10 million isampeana.
Sijui kama hii ni maono imekam.
So ufai kwenda mbali, si wewe ulikuwa na work na anti-terrorism?
Nini
Unajua ni raya ngapi zinatakikana jo? Niliendaga pale American Embassy jo, ulipata ile raya kamwalalo fulani kamekwa kwa wall, kulikuwa na kamwalalo che kamesetiwa kwa wall $10 million.
Ni zizi. Siku
Nilisema tu wallahi nikipatana na wewe wallahi. Sijui hata kaa tukuwa allowed kupiga picha, piga picha ta afu nacheki jo natembea kuzapata hiyo raya inapiga tu raundi hii area yetu ama isi watu inatembeaga isi we ni ndevu uko nayo we pigia pale, yeah, and you also need to relocate me. Una relocate huko alafu unagrabiwa na ice.
Yes.
'Cause Trump pia cheki jo.
Unajua msee mwenye amezoea nini, ameingia US now and then, akiingia pale, you know you have time to look around. Mimi aniambianga hizi vitu like, unajua sisi wingi hapo kaa suspects.
Hii raya imeenda robo itamulisha huko ipata
Najua pia
Wapi kwa?
kwa US Embassy kwa wall wameka wanted
Mi saja mwenda through the VIP section huko hatunaga hizo.
$10 million jo. Huko mwekewi
Huko hatuwekewi hizo, tumewachia you guys.
wase wewe si umetoka kutuambia unaota juu ya $10 million. Una $10 million.
$10 million. But naweza sijui Elon Musk ama
Si hauni ni unani tu kuhunt.
kuna ka $10 million na feel naenda kupata soon.
Unaingia tu Somalia land. Lakini pia kawe ni msom na uko pale ni umesota. Na raya kaa hii iko inatakikana 10 million. We pia ni mjinga jo. Mimi napeana raya jo. Naambia tu tupatana. Inakuanga nini ile raya mtu akishade ni jana. Hiyo the other side. Tutapatana the other side.
Oh, Jahannam.
Najua kukupeana ni haram lakini yes, yeah. So but tukitoka hapo kuna hii story, I don't know, but I think she actually said it, but Julisha walibaki wameiput again. Kwani Sandra Mbuvi says any man interested in her must buy her a Bentley private chopper, lion and 89 billion cash before she considers marriage. Okay, this is a bullshit story we are talking about because 89 billion cash. Nani alikudanganya?
Ati a lion.
Utuanze tu na hiyo 89 billion cash.
Ati kasha.
Kwenda huko.
Z.
Alafu hiyo sijui buy her Bentley private chopper. Niko that soft life uko used to is courtesy of the taxpayers. It's courtesy of Kenyans. It's come at the price of Kenyans. Kenyans are literally funding your lifestyle. That money is not clean. Najua hivyo? Hiyo pesa si clean. Hawezi tutishia na pesa yenyu si clean. Unajua maybe ule buda Bidco mtoi wake anaweza kama tutishia hapo. Lakini kama budako ni politician, shut the fuck up man. Ulicheki Ruto alienda church Sunday akasema na donate 50 million shillings.
Yes.
Mtoi wa Ruto hawezi kama kuniambia stories za sijui anataka nini ama nini.
Si pesa za hard work.
Ai, hizo si pesa za hard work hizo.
As in, ni funny 'cause unaambia watu wa work hard, what is that, hizo vitu package yote, because there was no hard work put, for your dad trying to raise that money.
Yes.
So it's very insensitive. But mi blame pia manini, mi blame pia the parents. 'Cause iko like, but I think Kenya it's iko hiyo society yenye the hubs, it doesn't, the end just justifies the means.
Yes.
So the fact that hata the doili ilitumika, like it's from through corruption na nini, unakaa fala even not to be able to pounce on that. It's like we celebrate big looting. Uko like, hey man, I need brains kama zako. And so we praise our say when you're na all these cases, 'cause tunaonanga ni kama pia ni wajanja.
Yes.
Yeah. Na ni madanda tu.
Yeah. But wacha enjoy jo. Buy her Bentley. Mi dem akinitolea hizi naeza cheka jo. Juu ya nini? Juu ya sasa ndio natumia ile jina. Juu ya nini? Juu ya kinywero. Juu ya kinywero. Najua nikiwa yangu na vitu za ni intimidate nazo. At this age, shut the fuck up, man.
Lakini hizi ni highlights, 'cause hata hiyo do 89 billion, watu wangapi wa Kenya wako na 89 billion?
Respectfully. Hata 89 million sitoi. Hata ya Uganda mani sitoi. Kwenda huko.
Hata 8,900. Bring it closer to home.
89 million ya Uganda bado ni domob. 89 million ya Uganda, I think it's at least 2.5 million shillings ya Kenya. Sitoi. Kwenda huko.
Sikia, Mafia anajifinya 2.5 million ya Kenya mwafu.
Ya Kenya, kwenda huko.
Mi natoa. Kwa huyu mi natoa.
Sitoi. Yeah. Oh, you seeing the bigger picture, eh?
Au natoa.
Ina kuingiza kwa wealth, eh?
Hizi na Sonkore kwanza wajuaga mtu wangu. So Sonko chukua hii.
Alafu unaambia, si rudisha mkono, inarudika 25M, eh? But okay, but vile tumesema, we don't know if that's fake news. Could be fake news. Unajua siku hizi nowadays kuna
Hiyo ni
But siku hizi wako na, I think ni kitu wanatumia tu kutrend.
ujinga mob sana.
Wanatoa those unthinkable demands.
Yeah.
Sana sana kama ni birthday wish, sijui I want this, I want that, I want this. So wase wakigo back and forth na hizo comments ni relevance to them.
Okay. 'Cause hiyo ya birthday imenikumbusha kuna dem fulani aliadvertise best yake vizuri jo.
Yeah.
Kuna best yake alikuwa ana sell clothes. So dem akaput her, I think tulibongaga juu yake kwa podcast.
Yes.
Akaput like her birthday wish list. So ameka hizi vitu ridiculous, alafu hapo mwisho akaandika, but the last thing, address by blah blah blah. So address by blah blah blah, alafu nachiki ni Mkenya, inabidi uclick hiyo link kwenda kuona huo. Kumbe alikuwa na advertise best yake, huyo nilimuheshimu,
Kuangalia ni.
Yeah.
alido something dope. Tukitoka hapo kuna hii nini hicho picha nilicheki ya Kandai. Kandai kanaitwa Kababa. Then Raia imeandika ni kadogo lakini sitembei. KDJ jo. Unacheki like sitembei. Kenya tunakuwaga na ujinga ikaunti hizi stickers, eh?
Yeah.
Man, hizi stickers waga zinasetiwa jo. Alafu nini inaitwa Kababa? Unajua ni kama mtoi.
Kababa.
Kababa.
Yeah.
Unajua tugari tudogo zilikuwa zinaitwa up to recently, zilikuwa zinaitwa kadudu.
No, tududus.
Yeah.
Tudurus.
Then zikakam zikakuwa mauba zote jo. Yeah. Alafu kana
So unaona mtu ameandika yake kababa.
yeah. Naingia kwa Uber jo unapata inatupa jo. Shingia kwa hizo zile unapataga inatupa unashindwa jo. Ni raya ni nini jo? Unafanya biashara gani?
Sana sana, sana sana if it's cold or raining, nikiingia mi hupenda, I don't know, nafungua mlango najifanya ni simu ama I'm trying to wave someone.
Yes.
Kwa sasa unajua sasa wamekuwa wamejitrap huko ndani ama amedoze. So maybe kama alikuwa ameshuta na nino unaingia in that environment. Alafu unajua hiyo nose fatigue. Yeye ashazoea. Haikufungulia huko like buda, nitasurvive huku.
Yes. Yeah, but inaitwa nini hicho? So yeah, kuna hiyo, but tukimalizia, kulikuwa na hii story nilicheki jo. Nobody who was born blind has ever gotten schizophrenia and we aren't exactly sure why. So kwa watu wajui schizophrenia waga ni kaa kuchizi, eh? Kuchizi to which level? Let me see. So nobody who was born blind, but ka ukuwa born blind, of course kuwa umeshika kuchizi baadaye unazabaki umepata schizophrenia, yes? But kama ulizaliwa blind, apparently hakuna mtu ashaizaliwa blind alafu akapata schizophrenia. So acha tuangalie. Schizophrenia is a chronic severe mental disorder characterized by disruptions in thought processes, perceptions and behavior, causing individuals to lose touch with reality. It involves symptoms like hallucinations, delusions, disorganized speech and reduced emotional expression. It requires lifelong management, usually starting in early childhood. So hakuna mtu alizaliwa blind ule wagana schizophrenia. So I guess maybe the most common schizophrenic characteristic is seeing things that are not there. So I guess maybe that's the reason, ama because hawaoni, hawezi pata msee blind akisema aneno makne, I saw what should not be seen.
Yeah. There was an illusionist mwenye alikuwa ametry kuportray how people with schizophrenia see things. Unacheki hizi ma drawings zenye ni tu ni scribbling, eh?
Yes.
So zimejaa kwa image yako. So niko hapa naona kimsee kina shout hapa, next naona you, naona zingine zinanishautia. So it actually makes sense because you have to see ama to replay those images ama pia brain kuzileta kwa vision yako.
Be able to see.
So yeah, so I think nini blindness actually helps for them.
Damn. So
Because you've never seen any evil. Hujaiona chochote. Unazifeel but hujaiziona. So Hakuna kitu inaweza come uone.
Ushaisikiaga hiyo ati nini, watu wa blind haonagi black, so assume they see black. Najua hivyo.
Yeah.
So assumigi like msem blind, like saizi ukifunga macho yako hivi, sindio?
Ni just Yes.
What are you going to see?
Darkness.
They don't see that, they see nothing. How interesting is that? That wewe ukifunga macho you don't see nothing, you see black. Unacheki saizi you can see black. Wasiwa blind you see nothing. That's the reason why akina nani ujiuza, akina amafala, akina Prophet Owuor, because the fact that they don't know that blind people see nothing. So ndio utakwambia msee yuko blind, mfano ambaye na Prophet Owuor, umeona nini? Nimeona red. No, this person does not even have the concept of color. You understand? Hana concept ya color, leave alone. Alafu anaona kitu hujaiona, anaona nothing. You, every time you close your eyes, you see black. Unaona darkness, you see something. Like ukifinya macho you can still see something because your brain imeprocess ikajua kuna hii color. So ukifunga inaona hiyo. Waswa blind hiyo part ya nini haiko. So the fact macho, si unajua macho zina communicate na brain, yes?
Yes.
So brain imekuwa ikicommunicate with nothing basically. So the concept of color is not there. It's crazy, man. Yeah.
Because hiyo akina war, because they can't tell even a bright light, sindio?
Yes.
Because if you are blind and now you're seeing, means your pupil it can allow light.
Yes.
But unaona msee ameambiwa fungua macho, unafungua na bado wako. Because even that sudden shift from nini and then una take in a lot of light.
Yeah.
They should be like this.
And tearing.
Wanafaa kuwa I
Alafu utashtuka.
can't see now.
Alafu utashtuka jo, because the first thing ilina happen ulikuwa hivi, you could hear voices and you felt alone, sindio? Sasa umefungua macho, you can see faces. The first thing utadu ni utashtuka because you don't know if they are going to attack you ama, una understand? Like natural instincts zako zita kick in.
Yeah.
Uta, but ama fala inakuwa, nimeona red, nimeona blue, oh, prophet of war.
Yeah.
Alafu war lakini ananyorosha Israeli mpaka Japan kuperform miracles. Do you know the amount of cojones it takes you jo kwenda Japan kuperform miracles jo? Hii ni after kuombea Maduro jo.
Maduro.
Maduro asishikwe jo. Maduro akashikwa na Trump jo.
Alishikwa hadi na butwa, man.
Yeah jo.
Lakini fikiria tu hiyo power huyo jamaa nayo, yani unatoka hapo unaenda kuombea president wa Venezuela, South America huko.
Yeah. Na unajua ni conman. You know you are lying.
Eish. Ai, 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 ai.
Ira lakini unajua
Would you advise him to go back to South America? Kwa sababu unajua ni zile raya zenye saa hii kwenda nini?
itaenda tu.
Ataenda na Kiswahili hawezi kosa.
Ecuador.
Si believers believe anything.
Ataambia tu nani ya kuwa imani yake kumefika mahali inatakikana. Ama nilimwambia sikule saa 7 akakula. Always watafind ka excuse ya kupatiana, ndio hiyo kitu ikufanya kazi thoroughly.
Yes. Watakuwa nani? Oh, but hata imenikumbusha kabla tumalize. Mcheki Trump alithreaten kusue nani, eh?
Trevor Noah.
Trevor Noah juu Trevor Noah alimake joke juu yake. Trump waganika clown fulani jo, because yuko so thin skinned. Ukitry to think about it, like you're the president of America, like this is in quotes the most powerful country in the world, yes? But joke inafanya unaanza kutishia ati unaenda kumsue. So mlisikia hiyo joke? Ah, mlisikia joke?
Hebu cheza.
Which is
Tena wacheze hii joke jo, mwisikie tu. Ilikuwa haikuwa even that bad. Mpaka kuna raya zinamuuliza like, okay, sikizeni.
Song of the Year. Congratulations, Billie Eilish. Wow. That is a Grammy that every artist wants, almost as much as Trump wants Greenland, which makes sense. I mean, because Epstein's island is gone, he needs a new one to hang out with Bill Clinton. So, oh, I told you it's my last year. What are you going to do about it?
Sikia hiyo? Oh, Trump. Yes. Epstein Island.
Yes.
So nacheki zile ma Trump nini 3 million pages zilitokea last week. Mlicheki? Out of the 3 million pages kasemekana hii raya ilikuwa na underage, Trump alikuwa na underage girl fulani. Alafu kuna ile raya ingine iliwaga ni Prince, ile raya ilinyang'anywa Prince hood yake Brito. Unajua ilinyang'anywa? Ilinyonga.
Yeah, alikuwa stripped off.
yeah.
Unajua ilinyonga dem akadedi. Na kuna picha zake kaa amesimama juu ya body ya
Hello.
Oh.
dem.
Sorry, Joe.
Yeah, alinyongaga dem akadedi jo. Dem pia underage bado.
Pia Bill Gates aliget nini?
Kaswende jo.
Ni maana Robo anasema ati watu wa circle yake waponi nini syphilis.
Oh, Robo ni mse wa Bill Gates jo.
Kwani
Ulicheki aliwataka ati afu ulicheki ati alikuwa anatry kuslip nini hizo medicine into drinks za huyu itonga ni Melania, si Melania. Hiyo itonga nani?
Robo anaitwa Belinda.
nani? Melinda.
Belinda jo.
Ni Belinda ama ni Melinda?
Melinda.
Eh?
Melinda.
Robo mshai hang out na Belinda?
Melinda.
Eh?
Mshai hang out na Belinda, si ndio?
Mi hao watu siwajui mimi. Sasa ningekuwa nimepata $10 million yangu.
Eh?
Eh? Nilihang out na Belinda tofauti. Huyu ni Melinda.
Mm.
Sio Melinda Gates.
Oh, unacheki hata unajua ni Melinda, si nafikiri ni Belinda.
Mm.
Belinda I think waga ni ya black name, eh? Melinda ndio white.
I think Belinda ni nini?
Melinda ni white.
Mm. 'Cause nilishindwa, we just think of nini syphilis.
Melinda ni white.
Nakumbuka nani hiyo raya iliget some venereal.
Bill Gates jo.
Mm.
Jamaa, ni ukweli kweli watu walikuwa hizo.
Bill Gates alikuwa na pepetana jo huko.
Mm.
Yeah.
Ni maweirdo tu.
Mm.
Hizo Epstein 'cause kayo ka kuna list pia mwafa hizi kosa kwa hiyo list.
Like unajua ni manada.
Hiyo ndo ni kitu najua.
Mimi sina scandal ya nini. Tulia jo.
Brother, scandal hiyo picha tumetumiwa Boni, hiyo sio ndo enzi za scandal.
Si scandal ya ngono, hiyo ni scandal ya thug rock.
Si Tagro hizo enzi ndo ulikuwa unaenda hiyo area hiyo.
Mi ningeenda Epstein Island ningekuwa na thug rock kweli wewe.
Eh.
Ona nijua kweli wewe.
Alafu na mengine pia
Ningekuwa nimeinvest kwa Apple, Bitcoin, ningeinvest kwa hizo vitu zote.
eh.
Ningekuwa like, okay, hiyo wakati mnafanya ngono, si mniambie ni invest, okay, mmesema Bitcoin, ninunue ngapi?
Mm.
1000 Bitcoin, sawa.
Mm.
Nizi hold mpaka lini? 1000 Bitcoin najua ni pesa ngapi saa hizi jo? Yaani kitu kama at least $120 million right now.
Mm. But
Then naingia hapa naambia Ruto, now we need to talk about this road that's going to Nyanza. What are you talking about this? Yeah. Yeah.
nani anaitwaje? I think kitu inauma Trump sana. Unajua Trevor ni wa wapi?
South Africa.
Mm.
South African.
Yeah, wale watu wana oppress the white people.
Yeah. Yeah, huko kwao according to Iraya.
Yeah. Alafu, yeah, alafu sasa anasimama kubonga about kumshikanisha kwa very sensitive issue, because I think inamsumbua hizi stories za hizi files, cause unajua I'm painting good picture na stuff like that. So alafu hii raya alafu isimame na ni migrant
So alithreaten nani sana na hiyo story ya vile atamsue, but kitu funny ni rais namuuliza kwa nini haukusue Elon Musk? Because naka Elon ndiye alikuwa the first person kusema that Trump yuko kwa the Epstein files.
kwa the release the files.
Yes.
Mm.
So Ira alikuwa imesema, unajua vile kitu moja unibambaga nayo ni kitu kama hiki happen, waga lazima ongee mbaya. So ilikuwa the Grammy Awards are the worst, virtually unwatchable. CBS is lucky not to have this garbage litter their airwaves any longer. The host Trevor Noah, whoever he may be, is almost as bad as Jimmy Kimmel at the Low Ratings Academy Sikia hiyo, Awards.
Mm.
Noah said incorrectly about me that I, Donald Trump and Bill Clinton spent time on the Epstein Island. Wrong! I can't speak for Bill. Chiki bana unajua narusha Bill Clinton jo chini ya nini.
Mm.
But I have never been to Epstein Island nor anywhere close. And until tonight's false and defamatory statements have been used, I've been accused of being there, not even by... Oh, I've never been accused of being there, not even by the fake news media. Noah, a total loser, better get his facts straight and get them straight fast. It looks like I'll be sending my lawyers to sue this poor, pathetic, talentless dope of an MC and suing him for plenty of dollars. Nenda kasema, ask little George Nislapodopoulos. Hey, sikia hiyo jina.
Mm.
Nislopodopoulos. George Slopadopoulos and others how that all worked out. Also ask CBS. Get ready, Noah. I'm going to have some fun with you, President DJT. Yes.
Mhm.
So kuna mtu akamwambia jo, nani alishasema ulikuwa hapo? Kwa nini haukusue Elon Musk? Because Elon alisema uko kwa the Epstein files. So haijalishi kama ulini. Alafu apart from that, just early this week imesemekana ulikuwa huko na underage girls. So why are you now all of a sudden threatening utasue anything?
Mm. Mm.
Yeah. So ni raya moja ya ajabu sana.
But who unaweza sue Elon Musk?
Yeah. Sasa kama ni that's the right person kusue. Wewe saizi upatiwe chance ya kusue Elon ama kusue no Trevor Noah, who would you want to sue? Si Elon, because pesa inaweza kuwa mingi.
Mm.
Lakini kesi itakaa hapo brother, utakuwa unatumiwa maloya wengine watakuchambua.
Yeah.
Ili tu lose tu hiyo kesi. Utakuwa unapigana na maukuta za lawyers hapo ni in fact wewe ndio utawalipa.
But hiyo ni za risk. Hiyo ni za risk.
Hiyo mi lakini naweza risk jo.
But unajua uko na hope za kuisettle out of court if it's a sensitive issue.
If it's a sensitive issue.
Yeah.
Hapo nayo kama mkuna something against Elon, ile tunaweza msuna huyu jamaa.
Eh? Mm.
Tunamwambia tu, no, your lawyers talk to our lawyers. Hapo negotiation tunaweza toka kwa block, brother.
Yeah, 'cause ilikuwa when ilikuwa last year, 5th of June 2025. Time to drop the really big bomb. Ilikuwa ni Elon Musk.
Mm-hmm.
Real Donald Trump is in the Epstein files. That's the real reason they've never made them public. Have a nice day, DJT. Nacheki ile time alikuwa amekosana. Alitoaga hizo. So yeah, but why su nini? So of course hii kesi kuna watu wanasema that itakuwa thrown out. Oh, na itakuwa thrown out juu ya the fact ni the First Amendment. Yeah, the First Amendment, alafu the fact yeye ni comedian, there has to be that gap of was he joking?
Mm.
Yeah, about that. But yes,
True.
Mm.
that's it, man. Unakuwaga Trump supporter, mazi Robo?
Amuaga Trump supporter, kuna vitu zake sikubaliana nazo kadhaa, but mi ni Trump supporter. Kama kuna vitu anadupoa which hata zile tukiadopt huku
Kama gani hizo? Kama gani?
America first. Pia si tunafaa tumake Kenya first. Then tuingie tuanze kufinya finya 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 watu wa nduthi wanyooke. So watu wa nduthi tunawatumia huko, immigrants wanatumia ICE, huku sisi tunatumia watu wa nduthi. Hiyo ICE yetu deal nao. Kuna vitu wanadupoa. Na pia kula mwafata kabla tusahau hii Grammys. Hujatuambia juu ya Grammys.
Sijaiwatch bado. By the time tunashoot sijaiwatch. So sijui nani ameshinda nini.
Ian uli cheki cheki.
Nimeona tu snippets nani Kendrick won,
Yeah.
Of course not my cup of tea.
Billie Eilish, and of course Trevor hosted.
Yes.
But nani msee ako kwa Epstein aliniambia Justin Bieber performed naked na akainsist ni watch.
Yeah, kama vakangodha.
Yeah.
Mm.
Yeah. Juu hiyo show ni upu imekuwa, I think Hollywood pia saa zingine tu watu enjoy cause
Mm.
Yeah, wanakuwaga na za ovyo, yeah.
but au set trend. Na ngoja utaona the rest of the year hata Kenya vile itakuwa.
Tutakuwa ndethe.
Watu watakuwa na, cause ilikuwa ni kaa nudity ndio ilikuwa the thing, eh. Justin Bieber aliperform na ka ngodha. Kuna saa nani alikuwa anamuenjoy. Trevor Noah alikuwa very careful jana, especially after mascandal mob zimekam. Akienjoy, akiongea Bieber, it's good you are back. Kuna Bieber ameingia maji kwa rada. Kwambia now you are a dad. Kidogo mfikiria I saw you with Puff Daddy. Unaona kuna mamezesha, alikuwa very very careful asichomee watu. But theme ni ilikuwa ni nudeness. And I think hiyo nudity ndio kitu wanataka kupush.
Mm-hmm.
So soon utaona Mwafa amekam up nude, Ian amefollow suit nude.
Mm. Iko nini at 5?
Iko nini at 5?
Check. Yeah, Ian.
Nude guys.
Si hata sijaifikiria juu ya nudity, ila yeye nafikiria.
So,
Robo, unajua unafaa tu kutuambia tu you've been thinking about it, eh?
No, you know I look you know always I look better naked, eh?
Yeah?
But we cannot bring it here, unajua?
Nasikia tu.
mm.
Yeah, hatuwezi leta basi, hatuwezi.
Nasikia, sikia za ya. Imenikumbusha, mcheki kuna msee fulani alishaidedi, msee black.
Yeah.
Alidedigi, alafu msee akachukua picha yake akaiedit akamsetia diki bigi. Sijui kama mlicheki hiyo story, ilikuwa ina trend.
Mm.
So familia yake jo ilikuwa inasema jo, that is not the real him. So mtu raya ilikuwa imededi kwa raya fulani waiter.
Mm.
So ilikuwa imepigaga picha, I think imevaa kangodha hizi za wrestling, afu amechill.
Mm.
Raya ikienda ikafanya those perfect editing,
Editing.
Mm.
ikaipatia deki fulani. So hiyo picha ikaanza kutrend. Alafu unajua family bado ilikuwa ina mourn jo.
Hey.
Mm.
So watu walikuwa wanaingia kwa online jo, wanapata ile raha iko. Yeah. So but stories za nudity ni wewe Robo.
And when he was alive, people weren't mourning. Eh?
Sisi tuko, yeah. Si tuko sawa jo. We are not,
Morning wood.
Yeah. Sisi we are not here thinking about nudity. Wacha ni tuende to watch your Grammys alafu maybe we'll analyze it baadaye. So
Yeah.
Mm.
imekuwa ni 605, yes?
Yeah.
Yeah.
Yeah, imekuwa ni 605 kama kawaida. Damn, January imeisha tu hivyo jo.
Yes, I took off. By the time watu
Valentine.
Damn.
wanawatchini Feb what?
Third.
Third.
Feb 3rd. Eh?
Yeah.
How many days to Valentine?
11 jo.
11.
11.
But Robo hizo tulikuachia hizo.
Hiyo tulikuachiaga hizi.
Yeah. The most romantic dude around, man.
Yeah, mambo kidogo kidogo tu.
Mm.
Yeah, cheki jo. It's romantic, romantic dude.
Mm.
Yeah. So imekuwa ni episode 605 kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nini?